Chaupele mwanangu, hakika nikiri kuwa tumekukosea kwa muda mrefu, lakini mimi kama mama yako nimekuja hapa kukiri mwanangu, nisamehe. Kama unavyojua mwanangu, ukoo wetu wenyewe tuko wachache, undugu hazina yetu, undugu tusiutupe binti yangu. Nimeona nije tuongee tuweke sawa. Mwanangu, yani nimekuja kukusalimia. Mama mdogo, ni kweli umekuja kunisalimia kwa dhati ya moyo wako au kuna kitu kingine kimekusukuma leo kuja kuniona? Kwa maana uko tofauti na siku zote, umekuwa mnyenyekevu na waonekana ni mwenye busara sana. Mwanangu, nawe kama umesahau mamako mimi jamani, si ndo mtu mwenyewe wa mabusara na mahekima. Yani nikiongea mambo naeka vitu shwari, mpatanishi wa watu. Mimi mtu mzuri mamako, we unajua. Vitu vingine vinatokeaga bahati mbaya mama. Kwa hiyo sasa hivi mwanangu Chaupele, wewe ndo malikia wa Hemba. Ni kweli ili jambo au unaota jamani? Ndiyo mama mdogo, mimi sasa ni malikia. Kwa mapenzi yake Mungu amelifanikisha hili. Hata mimi sikutarajia kama siku moja nitakuja kuwa malikia wa Hemba. Karibu sana kwenye kasri shangazi. Mimi kama binti yako nimesha kusamehe na niko tayari kukupo.
Njia ulizokuwa unakwenda Malikia usingefanikiwa. Ili uweze kuchukua kiti cha Hemba, ni lazima uhakikishe unafanya mambo mawili makuu, na mambo hayo ni haya yafuatayo. Ya kwanza, ni lazima uichukue pete ya mfalme anayoimiliki kutoka kwa joka. Ile pete ina nguvu ya kiutawala. Lakini jambo la pili, hili ni jambo lililojificha. Ni lazima kwanza uijue hii siri kabla ya kufanya unalotakiwa kulifanya.
Ni jambo gani hilo? Nina tamaa kubwa ya kulijua, maana wakati huu sitaki kufeli. Na ndiyo maana umeona nimetoka safari ya mbali kukufuata wewe, nikiamini wewe ndiye unayeweza kunisaidia na hakuna mwingine mbadala wako.
Vizuri sana Malikia. Sasa tunatakiwa kufanya jambo moja la msingi. Ni lazima turudishe nguvu ulizokuwa nazo awali. Na maanisha turudishe kikoromo cha simba mwilini mwako, kwa maana kile kikoromo cha simba kimehifadhiwa kwenye pete ya Chaupele, pete ya ajabu ambayo inaweza kumfanya awe kiumbe yoyote amtakaye.
Pokea. Unavyosema kunipokea sijakuelewa, binti yangu mzuri mzuri. Yaani unanipokea, unanikaribisha kwenye kasri. Naweza nikahamia hapa na mimi, si ndio unavyomaanisha mama yangu? Au unamaanisha vipi? Manake hapa mama kuna mataa yanawaka jamani, majumba yana vioo kila mahali, hali ya hewa tulivu. Ninavyokuambia hakuna asiyetamani kukaa hapa mwanangu. Kule tunakokaa mwenzangu, hali mbaya, nyumba hadi zinasikitika, tunakosa hela za ukarabati. Ndiyo, namaanisha nitaongea na mfalme kama mtahitaji kuishi hapa we pamoja na dada Zinduna ili tuwapokee, kwa maana ninayo fursa ya kuwaleta ndugu zangu kukaa kwenye hili kasri, na nyinyi ndio ndugu zangu wa pekee. Dada Zinduna nimekuwa naye kwa miaka yote, nimemzoea, siwezi kuwa mbali naye. Hata hivyo nimemkumbuka sana. Nikupe siri binti yangu mrembo mzuri, huyo Zinduna hana maana yoyote ninavyokwambia. Bora utaje watu wa maana hapa nitakuelewa. Mwanamke gani yule hana bahati? Na ninavyokwambia ukikaa naye karibu utakuja kupata kigundunuksi, watu wakuteme mate.
Nimeroga ninavyoroga, aolewe hata na muuza machenza, lakini imeshindikana. Wewe leo mwanangu umeolewa na mfalme, mtu mwenye heshima, mtu wa kwanza kwenye nchi. Unataka ujirudishe nyuma ukakae na watu wenye nyota chafu, wakuchafue nyota. Lwako hilo. Mimi nakwambia hapa, ngoja nje mimi mamako mdogo. Yule Zinduna kwanza mwache akae kule linde nyumba. Nyumba iwezi kukaa yenyewe. Hapana shangazi, hawezi kuja kuishi hapa peke yako. Dada Zinduna hawezi kujihisi fahari, lazima atajiona ni mwenye unyonge. Yaani mimi mdogo wake nimekuwa malikia na yeye anaendelea kukaa kule kwenye nyumba yetu ile ya awali. Kama mwenyewe unavyosema, nyumba inasikitika, imeshika tama, inakaribia kuanguka. Acha dadangu naye aje ale mema ya nchi. Mimi nawakaribisha wote shangazi, na nimeamua kusahau kila kitu, tuanze maisha mapya yenye upendo. Pete ya ajabu? Ndiyo. Hata siku Chaupele ananitoa zile nguvu zangu, nilimsikia akizungumza na hiyo pete. Sasa nitawezaje kuipata lakini?
Malikia, hilo nadhani ni jukumu lako sasa. Ila unachotakiwa kukileta hapa ni pete ya Chaupele pamoja na pete ya mfalme. Hizo pete mbili zitakapopatikana tutaweza kuzuia kila kitu. Lakini na wewe sasa nakupa nguvu na uwezo mkubwa usiosemekana. Na maanisha una uwezo wa kutawala dunia. Ndiyo malikia wangu, kwa maana utakimeza tena kikoromo cha simba. Na mtu aliyemeza kikoromo cha simba, huyu mtu hawezi kufa maisha yake yote. Badala yake ataishi milele na milele. Hivyo utakwenda kuwa malikia wa falme zote utakazopenda kuzitawala. Hatuna namna nyingine. Ni lazima sasa ni kujaribu kwa vitendo ili nithibitishe kuwa wewe ni shujaa unayeweza kuwatetea watu wangu hata kama siku moja sintakuwepo. Ndiyo, utaambatana na jeshi la kichawi kwenda kwenye ardhi ya Hemba mkavamie, na kisha mniletee kikoromo cha simba hapa.
Baba, lakini mimi binafsi siliungi mkono hili swala la vita. Kwa nini tukapigane vita kwa ajili ya ardhi ya watu wengine, ikiwa Mungu ametujalia ardhi yetu kubwa na ya kutosha? Mimi nafikiri baba, tungeendelea kuishi katika ardhi yetu, na hakuna haja ya kwenda kuua watu wengine kwa sababu tu ya kutaka kuchukua eneo lao. Hii naona haijakaa vizuri baba.
Na ndiyo maana kuna wakati huwa najihisi nina mtoto dhaifu sana. Unawezaje kuwa mfalme na una roho ya huruma kiasi hiko? Nisikilize, suala la kutawala ni kuongoza watu na ardhi. Kwa kuwa na ardhi kubwa inatufanya sisi kuwa taifa lenye nguvu zaidi. Umetaka hukutaka, hii safari lazima utakwenda, na lazima uhakikishe unarudi hapa ukiwa hai. Nafikiri umenielewa.
Lakini baba,
Hakuna cha lakini. Nimesema ujiandae na safari, na siku 3 baada ya leo safari ya kuelekea Hemba itakuwa imeanza.